الحمد لله رب العالمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tumesimama katika aya ya 41 jana ya Surat Fatir yenye kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kana haliman ghafura. Na tumesema umuhimu wa kauli ya mwanzo hii, inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anazuilia mbingu na ardhi zisiondoke. Yani kila kitu kinakwenda katika njia yake, katika spidi yake, kila kitu kisitoke pala pake kikadondoka kenda pengine kikasababisha milipuko mbalimbali na migongano. Na hii hikma kubwa sana. Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa na ilmu kubwa na kudra alhaimana ya kuweza kukontroli kila kitu. Tena la taakhudhuhu sinatun wala naum, hakuna usingizi wala kulala katika tadbiru, katika kuendesha ulimwengu wote walioumba, kuonesha adhamatullah, jambo kwamba Mwenyezi Mungu anatuzindua kwamba anakizuia kila kitu kiende kwa mujibu wa hisabu zake zilizokuwa sawa sawa, haziendi kwa makosa, na kajalia kila kiumbe kazi yake kukosa. Kila kiumbe hawezi kufanya kitu ika sawa. Leo anasema kwamba kitu chochote kikidondoka tunda kwenye mti inaanguka chini moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu ya force of gravity, au sio? Taibu ndege je? Alam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illa arrahman. Atakatulia tu, hebu niambie force gani ya kumtupa chini? Kanyosha, hajapiga mbawa zake, hajafanya chochote, kanyosha akikunja, anyosha akikunja. Bado tutasema akinyosha na kukunja, ile anapiga hewa nyuma ili apate kwenda mbele, anapiga hewa chini ili apate kupanda juu, au sio? Hiyo tunasema hivyo. Lakini taiba anapokuwa safat, anapokunjua mbawa zake, nani anamzuia asidondoke? Safat yakbid pale pale alipokuwa ndege, rusha kitu, ndio lazima kitakuja chini, au sio? So mkwenda juu katika Tower of Pisa kule, wakatupa vitu viwili, kizito na chepesi, vikafika chini. Sasa unapoelezea force of gravity, nani anazia? Na kadhalika kila kitu kinakwenda kwa speed Na Mwenyezi Mungu kajalia kasema kwamba kila kitu kinakwenda kwa hesabu zake, kinakwenda hakibadilishi mwendo na nguvu na njia, direction na kila kitu. Subhanahu wa ta'ala anavizuia. Kwa nini? Kwa sababu huwa halimu. Na ikiwa tuseme anatuzindua tu kwamba wala inzalata, yanazuia an tazula, yumsiku samaa an tazula, ili nini zisiondoke. Taib, na kama zikiondoka, wala inzalata zote muannas na muthanna viwili pamoja, vikike na viwili wewe ukatumia zalata, ingekuwa kimoja inzala, lakini vingi viwili na vya kike, samawati hiya al-ardh hiya. Kwa hivyo nini, wala inzalata, qawli zalata, in amsakahuma min ahadi, ma amsaka, hawezi yoyote kuvizuia viwili hivi, yoyote min ahadin min ba'dihi, min ba'dillah, hakuna anaweza kufanya. Na haya yote anafanya Mwenyezi Mungu kwa sababu innahu kana haliman ghafura. Innahu, hakika yeye, kana Hatusemi kwa kufasiri neno kwa neno kwamba kana alikuwa, sasa hivi si tena haliman ghafura. Mwenyezi Mungu huwezi kumzuia kwa wakati, kumbana kwa wakati. Innahu kana tawaba wa huwa tawaba ila hadi al'an, wakati wote, kabla al-azal, hana la bidaya wala nihaya. Nguvu zake Mwenyezi Mungu, nguvu zake abadi, nguvu zake huwa aziz, muweza wa kila kitu, asiyeghilibika na jambo na kushindwa na jambo, na anatumia haya yote kwa rehma, kwa hilm, kwa upole wake. Inaukana haliman, haliman kwa upole wake, inaukana ghafura, ghafura kwa ghufrani zake, kajalia vitu hivi viendelee kwenda hali. Haliman ghafura, lam yuajil uquba, hajahimiza adhabu kwa hapo wale wenye kukufuru na kukanusha na kumsingizia na watoto na kuabudu vinginevyo visofaa kuabudiwa. Haliman, maana alikuwa si halimu mwenye ghadhabu Mwenyezi Mungu hapa, kwa sababu rahmatuhu sabaka ghadhabu, rehema zake zimetangulia ghadhabu zake, na kwa hivyo halimu. Kama si hivyo basi angeleta ingelikuwa kwamba watie adabu kwa mima kasabat aidihim, laajala lahum aladhab, angeliwaharakizia adhabu kwa vitendo vya binadamu. Wallahi inahitaji adhabu bila kusubiri, na binadamu yote hata awe mpole vipi na kuweza kusubiri vipi, hawezi kusubiri. Kwa angelikuwa yeye ndo ana control vitu hivi na mambo maasi yanayofanywa na kufuru zilizokuwepo, la wallahi zamani angeshawashini wamshangalatia adabu zamani. Lakini hata hivyo anakumbusha, anaeleza, tazameni wenzenu waliokuwa kabla yake. Ndio tunakuja tena aya zilizofuatia, waliokuja kabla yao wamefanya nini, nini imewafika. Anapewa muda mrefu, nu'ammirkum, tumekupeni umri mrefu sana. Haliman ghafura, amewachia labda huenda wakatubu, amewaletea mitume, amewaletea watu wa kuwakumbusha. Haya yote kwa njia ya hilmullah na ghufranullah imesababisha haya yote, na ile atuzindue kwamba inna Allah yumsiku samawati wal ardha an tazula, anaikamata tu, lakini ikifika wakati wake khalas, anaviachia kila kitu, kila kitu kitaripuka, kila kitu kitaripuka wakati wake. Hapo tena, hapo wakati wa nini? Wakati wa hisabu tena. Hata hivyo atawahesabia watu kwa uadilifu, biladl wa birrahma walfadl, kwa fadhila na kwa rehma. Tena hata yote haya na kwa shafaa, na yote haya tena ikawa bado mtu akaingia motoni tena, huyo tena kalikusudia mwenye akili, kapewa indhari, maonyo makali, kapewa muhla, muda, lianna Allah haliman ghafura. Sawa, naendelea. Waaqsamu billahi jahda aymanihim, aya 42. Waaqsamu billahi jahda aymanihim lain jaahum nadhirun layakununna ahda min ihda al-umam falamma jaahum nadhirun ma zadahum illa nufura istikbaran fil ard wa makra sayyi. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. Na maana aya hii Ya 42, wa aqsamu, na akawapa, billahi, waapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jahda aimanihim, kwa ukomo wa kuapa kwao, kwa upeo mkubwa wa kuapa kwao, kwa juhudi. Jahda bimaana juhudi kubwa ya imani. Wameapa na kuapa kwa nguvu sana. Nini wameapa? La in jaahum nadhirun, kama watawajia muonyaji kwao, kama watakuja mtume, basi wanawapa na kuweka ahadi. La in jaahum nadhirun la yakununna, sio la yakunu, la yakununna, lam fatha na nun shadda mwisho, taukid ala taukid, kutilia nguvu kwamba tutakuwa hivi na hakika na bila shaka. La yakununna ahda, bila shaka na kwa hakika watakuwa ahda, hidaya ziada yani, ahda min bilmuqarana, kwa kulinganisha, kukampea, ahda min ihda al-umam, watakuwa walioongoka waongofu zaidi kuliko ihda al-umam, katika taifa lolote jingine, moja wapo wa umam, taifa zilizopita. Bimaana hapa almaqsud, watu wote walishushwa vitabu, watu wote walipewa hidaya, sisi tutakuwa ahda minhum min ihda al-umam, yoyote chagua katika umma wote wa kabla, ikawa walipewa Taurata Bani Israili, walipewa Wanasara, walipewa Injili, ikawa walipewa kabla suhufu Ibrahim na wengineo na wengineo, Nuh na watu la, sisi tutakuwa ahda minhum, tuliongoka zaidi kuliko wao. Ahda min ihda al-umam, wewe kwa umma wote sisi tutakuwa bora kuliko wao, kuliko taifa jingine lolote. Hivi ndivyo walivyosema. Tayib, ukweli sasa kweli wao unajua, litundhira qauman ma undhira abahum hum ghafilun, hasa katika Yasin anakuja Mtume sallallahu alayhi wasallam ili nini? Yasin wal Qur'an hakim innaka lamina al-mursalin ala siratin mustaqim, litundhira qauman ma undhira abahum, ili wape kuonya qaum ambao hawajapewa baba zao kwa muda mrefu sana, tokea Nabii Ismail anakuja kupewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wao walikuwa kana uchungu Mayahudi Madina, na Manasara wamepewa vitabu kutoka mbinguni, wameshushiwa, wamepewa wahi kutoka mbinguni. Kwa hivyo dini zao zina asli, zina bayina, dalili kutoka kwa mwenyewe Allah muumbaji. Kwa hivyo walikuwa wanaona wao bora maisha, wakijiona wao wako wanyonge, wako chini, kwa sababu wale wanapokuja wakizungumza jambo wanakuwa kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema hivi, ametushushia wahi, anasema hivi, anasema hivi. Hata alipotaka kumtesti Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu ni mtume kweli au uongo, jua kwa wana hakika kwamba huwa sadiq wal amin, na msema kweli, lakini alituma watu wao wakaenda zao Madina, nendeni kwa Mayahudi waulizeni masuala gani tumuulize huyu Muhammad tujue ukweli wake, utume wake au uongo. Wakaambia nenda kamuulizeni mabalu watu waliokimbia ashabul kahfi, akaambia muulizeni kuhusu Dhulqarnain, halafu muulizeni kuhusu nini ruh, watakwambia nini? Na yeye alipokuja wale wakakuja na furaha, leo tutamuuliza swali tumjue utume wake. Kwa sababu nini? Wanajua kauli yote inatoka kwa Mayahudi walioshushua Taurati itakuwa ina uzito, kwa sababu wameshushua wahi hawa. Na siku zote wakijiona kwamba wao inferior, inferiority complex imo katika kwamba nini, sisi sote wanyonge, hatuna dini isipokuwa masanamu tunachonga wenyewe. Wanajua haya. Na siku walipokuwa wanakusanya kusanya maahzab kwa ajili ya kwenda kumpiga vita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 5 wa Hijri, vita vya Ahzab kabla ya kutokea Mayahudi ndio walikuwa wakenda katika makabila mbalimbali wakikusanya kabila baada ya kabila. Ahzab maana makundi, makabila, wakakusanya watu karibu 10,000. Watu wa Makka wanaambia kwanza, kabla yote atuambie nani mko kwenye haki, dini ya nani bora, yetu sisi au ya Muhammad? Taban dini yenu ndio Muhammad tokea ikawa bora, sisi tusingeliwapiga vita, sisi tumeshika vitabu, sisi tunajua la dini yenu ama masanamu yenu bora kuliko dini ya Muhammad. Tazama, hata kauli hiyo mtu yote mwenye akili yake akubali kubali, na imenukuliwa katika Qur'ani ipo. Kwa hivyo haya ndiyo yaliyofika. Kwa hivyo walikuwa wakiyapata mengi kutokana na Mayahudi, ambayo baadaye wanasikia aya za Qur'an zinashuka kusapoti yale. Kwa hivyo sasa wametoa ahadi kwamba nini, la injahum nadhir, kama atakuja mwonyaji kwao. Haya, huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja na kipenzi chenu. Waliposema La in jaahum nadhirun la yakununna, bila shaka watakuwa ahda min ihda al-umam. Falamma jaahum, tabu walipokuja je, falamma jaahum nadhir, alipokuja huyo mwonyaji, na ilipokuwa nadhir mwonyaji, eh? Tayib, ikiwa nadhir ni Qur'ani yenyewe au vyote viwili, mwonyaji pamoja na Qur'ani. Falamma jaahum nadhir, alipokuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutumwa kwa Mwenyezi Mungu, akashushiwa kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Qur'an, na wahyi ukawa unashuka, ilipowajia ma zadahum illa nufura, hajazidishia illa bu'dan, na kukimbia zaidi mbali. Quraysh walikuwa wanasema hawa Bani Israili wameshushiwa wahi, wanaua mitume yao, wanaikataa, wanaua bila haki yoyote, eh? Na Mwenyezi Mungu awalani, laana Allah tilka al-umam, Mwenyezi Mungu awalani umma ule, yukadhibuna anbiyahum, wanakadhibisha mitume yao, na tena mitume yao hum minhum, watu wao wenyewe, min anfusihim. Na hivi Mwenyezi Mungu daima anafanya, akileta mtume aleta nini kwa watu wao wenyewe, watu ili kutafakhar, anaona kwetu sisi katoka mtume. Na waliposema kwamba hawa mtume kutoka kwao, na alafu wanampiga vita na anaua na kuwapinga na kukataa. Wallahi la in bu'itha nabiyan minna, lau akiletwa mtume minna, kutoka kwetu sisi, walisema nini? Lanattabi'annahu, tutamfuata, wala nu'minanna bihi, na tutamwamini. Ndio hiyo aqsamu billahi jahda aymanihim, wameapa kwa kiapo kizito kabisa. Akasema wallahi kama ataleta tutamfuata, tutamwamini, wala nansurannahu, na tutamnusuru, wala naqifanna waraahu, na tutasimama nyuma yake. Kauli hii Makureshi hajafanya, waliofanya al-Aus wal Khazraj baada ya kuingia katika dini, baada ya kuhaji Mtume sasa. Wallahi, nenda bima amaraka Allah, tekeleza yalokuamrisha Mwenyezi Mungu, utatuona sisi waliosimama kidete mbele ya haki nyuma yako. Na ukituambia tuingie katika bahari tutatumbukia. Kama maneno aliyokuwa Mtume sasa, sisi hatukwambii wewe kama alivyowaambia Bani Israili Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako kapigane. Maneno haya, nenda wewe na Mola wako kapigane, sisi tunakaa hapa hapa hatuendi. Bal nahnu naqulu laka idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Allahu akbar. Nenda wewe na Mola wako kapigane, sisi pamoja na nyinyi wawili tutapigana nyinyi. Tutuambia tuingie katika bahari, tutaingia. Famdhi bima amaraka Allah, bima amaraka. Endelea na kile alichokuamrisha Mola wako. Nani wamesema? Watu wa Madina waliosilimu baadaye. Makureshi la wamepinga, wakasema tutasimama nyuma yake, eh? Na halafu nini, hatutamkadhibisha kabisa. Lakini sasa je, huyo kaja mtume. Alipokuja mtume kwanza alisema au taqulu law anna unzila alaina alkitaba lakunna ahda minhum, tungelikuwa tuliongoka zaidi kuliko wao. Faqad jaakum bayina, baina imekuja, Qur'an imekuja, mtume kaja, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, kutoka kwa Mola wenu, wa hudan na hidayah, wa rahma na rehma, yote imekuja, lakini hamjafuata, wamekataa kufuata. Bali walipokuja akaambua huyu yatima, yatima apewe utume. Na kwa nini yeye? Na kwa nini Bani Hashim? Kwa nini hao upande wao? Sisi tulikuwa tukinyisha watu maji wao na sisi, halafu waseme ghafla kwetu sisi katoka mtume, vipi tutaweza kumpata?
Haiwezi kuwa. Sasa kila kabila nao wataka mtume atoke kwao, bali wakasema angelipewa utume kama alivyosema ma zadahum illa nufura istikbaran, kwa kibri yao kubwa, istikbaran fil ardh, kibri kilichowafanya wakatae. Taib, ma zadahum, haijazidishia illa nufura. Ma zadahum kitu gani? An-nadhir alipokuja, falamma jaahum nadhirun ma zadahum illa nufura. Nadhir mwonyaji alipokuja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja, Qur'ani kuja kwake majiuhu imewafanya nini? Wazidishe kufuru yao. Nufura bimaana ibadan, kwa mbali, tabaudan, kutabaad na nini, wameikataa kabisa. Ya akhi, mnataka kumlazimisha Allah amlete mtu mnamtaka nyie? Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata. Mwenyezi Mungu anajua wapi apeleke wahi wake, au sivyo? Naam, Mwenyezi Mungu anayemtaka ndiye humpa. Na walipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, laula nuzila hadha alquran, laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, lau ingelishuka hii Qurani. Hii dalili yani ni kwamba i'tiraf bi anna hadha kalam Allah, i'tirafu hiyo nakiri wenyewe kwamba ni maneno ya Allah. Lau ingelishuka hii Qurani, yani Qurani tunaisadiki, basi sio kwa huyu yatima, sio kwa huyu mnyonge. Mmoja katika wakubwa, moja rajuli min alqaryatayn adhim, katika vijiji viwili Maka au Taif. Kama Maka Utba ibn Rabi'a, Alwalid ibn Mughira, hawa ndio vigogo. Au katika Taif Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi au ibn Abdi Yalil, au watu watatu wametaja ambao lao ungelikuwa hawa kweli tungelifuata, na uongo wala hawa wasingelifuata, kwa sababu hii istikbara fil ardh. Na Mwenyezi Mungu alipomchagua Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa ansab rajul, alikuwa munasib kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenye kujua yaliyofichika, mwenye kujua nyoyo zao na mwenye kujua. Msije mkapima uzito wa mtu kwa uzito wa mtu mwingine, kwa sababu uzito wake ile kwa watu watatu ile 400 kilo ile, watu ukichukua tatu au wanne, la, imani haipimwi kwa uzito wa kilo. Imani difference yake baina imani na imani kubwa sana sana, kwa sababu labda binadamu ikampitikia ikafikiria kwamba nini, imani yake labda sasa na imani ya vitendo vya watu wawili wale watatu au watano au sita. Sasa la, wallahi inaweza kuwa mtu mmoja ika imani yake kuliko watu elfu. Ushujaa Umar Khattab alipotaka madad, Khalid akamwambia nakuletea mtu rajulun bi alfi rajul, mtu mmoja kwa ushujaa watu 10. Qaqa. Na kweli mtu mmoja sasa na mimi nakwambia niletee watu madad watu karibu elfu elfu, kama la huyo mmoja taka na kutosha. Tadbir, takhtit, mpango, kupanga na kwenda kwa ile. Ukisimama mbele basi anajua kwamba tuna kiongozi, tuna jemadari mzuri, basi ile pekee yake inatia maanawia kwa mahodari zaidi. Ikiwa hii ni jambo hili nakuletea mtu mmoja bi alfu, fa imani kubwa zaidi, tofauti baina watu na imani na imani. Na ndio kwamba imani nazidi na kupanda. Lau uzina imani Abu Bakr, imani Abu Bakr ikipimwa imani yake na imani ya umma wote, basi imani ya Abu Bakr ingelizidi kuliko umma. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijamtokea jua mtu yeyote baada ya mitume akawa afdal min Abu Bakr. Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatazama kwa mujibu wa imani, sio kwa mujibu wa nasab. Ndio mtu katika kabila hili na hili na hili. Kwa hivyo wamekataa kufuata. Laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim ahum yaqsimuna rahmata rabbika ahum yaqsimuna rahmata rabbika. Eh Muhammad, wao ndio wenye kugawa rehema za Mwenyezi Mungu, utume uende kwa huyu, sijui kitu gani uende kwa huyu. La wallahi, Nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi tumewagawia maisha yao, riziki zao, kila mmoja na riziki yake. Asiingilie jambo hili kabisa. Kwa hivyo ma zadahum illa nufura, imewafanya wakimbie zaidi. Yote kwa sababu ni istikbaran, kibri ya istikbaran, kibri yao fil ardhi, katika ardhi, wa makra sayyi istikbaran fil ardhi wa makra sayyi wala yahiqu almakru sayyi illa bi ahlihi fahal yanzuruna illa sunnata alawwalin falan tajida lisunnati llahi tabdila walan tajida lisunnati llahi tahwila. Na maana aya hii ma zadahum illa nufura istikbaran, ila nufuran istikbaran fil ardi, ni aya inaendelea pale ilipoacha aya 42 kwamba hii yote wamefanya kwa nini? Kwa kutakabari kwao, fil ardhi, katika ardhi, katika nchi. Wa maka, jambo la mwanzo hilo. La pili ni wa makra sayyi, na kufanya vitimbi vya uovu. Lakini anasema Mwenyezi Mungu, wala yahiqu almakru sayyi'u illa bi ahlihi, wala yahiqu almakru sayyi'u illa bi ahlihi, vitimbi viovu havimsibu ila ahli yake, yule yule aliyefanya vitendo vile. Vitimbi vyake vitamrejea mwenyewe, achimbaye kisima atakiingia mwenyewe. Fahal yanzuruna illa sunnata alawalina falan tajida lisunnati llahi tabdila walan tajida lisunnati llahi tahwila. Tutaelezea baadaye, lakini tutizame kwamba istikbaran wa fi lardhi wa makra sayyi, takabbaru yao, plani na hila, vitimbi, ujanja, haya ndiyo waliofanya wao. Walitaka kutaka kumua Mtume saa salam, istikbara kibri yao, na wakataka kumua ndo akahajiri Mtume saa salam, plani waliopanga wa makru sayyi ndo hiyo sasa, vitimbi vya uovu, lakini vinarejea wenyewe. Tizama baina kuhajiri Mtume na baada ya miaka miwili vita ya Badri, kawarejea wenyewe, wakafa wangapi? Waidh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sura Anfal aya 30 anasema Mwenyezi Mungu, waidh yamkuru bika, zama waliokuwa wakikufanyia wewe vitimbi ya Muhammad, liyuthbituka, wakufunge wakutie pingu usipate kuna uwe thabiti katika nchi usitoke, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, kufukuza mbali. Akamwambia Waraka bin Nawfal, nitasimama kidete watapokufukuza watu wa kaumu yako, au mukhrijiyahum, watanifukuza. Hakuna mtu aliyekuja kwa hivi ila afanywa adui na kuadhibishwa na kufukuzwa katika nchi. Kwa hivyo itatokeza na mimi nitakunusuru, sawfa ansuruka nasran muazzara, na mimi nitajaribu kukunusuru kule kunusuru hali ya juu kabisa. Kwa hivyo wametaka kufanya mambo mangapi? Aya hii ya 30 nasema wa idh yamkuru bika, wakikufanyia vitimbi wewe, hila zao na ujanja wao, ladhina kafaru, walikufuru watu Quraysh, wanasema kila mmoja atampapanga katika watu 40 wasimame kila mmoja, yadhribuna darbatu rajulin wahid, wampige mpigo mtu mmoja, hata ile damu yake yanqasimu ila qabail kullaha, damu yake itakuwa imegawika katika makabila yote. Quraysh hawezi kupigana na makabila yote, mwisho atakubali na dia Bani Hashim, yani familia yake watakubali dia, apewe dia ngapi wanataka Muhammad lomuua, halas fitna zote zitakuwa zimeondoka. Ile imekuwa fitna kama Firaun alisema nini, wanataka kukuharibieni dini yenu Musa ndio wamekuwa right subhanallah. Siku zote anakuwa mjanja hugeuza ukweli kwa uongo, uongo kwa kweli. Dharabani wabaka sabaqani washtaka, anasema dharabani wabaka sabaqani washtaka, kanipiga alafu kalia, akanitangulia yeye akaenda kushtaki, mimi ndio nilompiga.
Yani nini ufanya hao kitu alafu akageuza. Subhanallah, ndio vitu vyenyewe, ndio makri yenyewe, au sio? Wakapanga watu elfu nini, wayamkuruna yamkurullah, wao wanapanga na Mwenyezi Mungu anapanga, anapindua niza. Akatoka na huku wamesimama nje, wamesinzishwa, wamefanya walale, akawa mwagia mchanga waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faakhshaynahum fahum la yubsirun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akajalia kwamba ile plani aliyokusudia umue liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka, wayapanga yamkuruna, lakini yamkurullah. Makrullah imekuja hapa baada ya miaka miwili wapigana Badr, imetokezea nini? Walipigwa watu 70 wakauliwa na 70 wakachukuliwa mateka, wakashindwa watu 314 wakapigana na watu wangapi? Watu 1000, wakasema 900, 950, na vigogo vya Makureshi wakadondoka katika vita Badr. Fahal yanzuruna illa sunnata alawwalin, yanzuruna yantadhiruna, wanangojea kitu gani? Wanangojea tariqa sunna, bi maana turuq, tariqa alawwalin, njia ile ile. Mwenyezi Mungu atafanya wewe, wamekwenda kinyume, wamefanya adui, wamekanusha, wamepinga, wanaletewa halak, maangamizi. Walan tajida sunnati la tabdila walan tajida sunnati la tahwila, la haibadilishi mwendo mtindo wa Mwenyezi Mungu vile vile, hakuna mageuzi, hakutugeuka wala kubadilisha abadan. Na hivi ndivyo adabu yao waliotoa katika vita ya Badr. Akina nani waliokufa? Waliopiga, ukitizama watu katika watu waliokufa vigogo vyote, kwanza Abu Jahil katika Bani Makhzum, Abu Jahil wa mwanzo Amr ibn Hisham, alafu kisha Nadhar ibn al-Harith, yeye ndio alikuwa kigogo kamata bendera sasa mbele, na alikuwa kimuzi Mtume sallallahu alaihi wasallam Nadhar ibn Harith. Abu al-Bakhtari ibn Hisham, kuna Al-As ibn Hisham, huyu kwa mjomba wake Umar al-Khattab, na yeye Umar ndio alimuua. Subhanallah. Nawfal ibn Khuwailid, ndugu yake Bibi Khadija, na katika Utba ibn Rabi'a babake Bibi Hind mke wa Abu Sufyan, na Shaiba ibn Rabi'a nduguye, wote vigogo waliopukutika siku ya Badr, na mwanawe Alwalid ibn Utba kakake nani? Hindi. Ndio kwa maana Hindi akasema yoyote atakayeniletea kauliwa na Hamza, atakayeniulia Hamza, kaambia Alwahshi yule ampige mkuki na atamwacha huru na ampe madhahabu, na akafanya hivyo. Mkera sana Mtume, akadhibika sana na Alwahshi, kaambia wewe nenda Alwahshi, basi ukifika sema ashhadu la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtume sasa hawezi kufanya kitu, lakini alifika anta Alwahshi, wewe ndio ulimuua ami yangu. Kasikilika, akasema nitaua watu 70 kabla yake, badala ya Hamza. Jinsi walivyokuwa wakipendana kama ndugu yake, na alhali ni ami yake, lakini mkubwa wake kwa miaka 3. Nani mkubwa, wewe au Hamza? Hamza wewe au Muhammad? Akasema la, Muhammad akbar minni, mkubwa wangu, ila anani wulidtu kabla mimi, basi nimezaliwa tu kabla yake, lakini mkubwa wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi sasa akaapa kwamba nitalipiza kisasi watu 70. Alimuona ini limetolewa likatafunwa na Hindi. Kwa nini? Huyu kanulia babangu, huyu kanulia ndugu yangu, kanulia mume wangu, ala na ndugu yangu. Basi Mwenyezi Mungu akasema, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, anakufanyia adui mlipize kwa mujibu ule, hamna kuzidisha kupindukia mipaka katika kulipa kisasi. Na subhana, hii haki kwamba hii ya dini ni dini ya haki. Naam. Alafu waliokufa tena walipokutika pale, alikuwa akimtesa nani? Bilal, Umayya ibn Khalaf, kina As ibn Hisham, Umayya ibn Khalaf, na wengi wengineo waliopukutika, Hanzala ibn Abi Sufyan, hao wote vigogo wa Makureishi waliokufa. Hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu, anatia adabu, ikawa adabu yao kwa njia hii ya vita. Subhanallah. Na hal yanzuruna, wanangojea nini?
Illa sunnata alawwalina, sunnata alawwalin, ma hadatha maa alawwalin, yaliyotokezea na watu wa mwanzo kina Ad na Thamud, ashabu al-Aika, qaumu Lut, wanapita kwenda kwenye biashara zao, shita wa saif, wanapita wanaenda Sham, wanakwenda Yemen, wanakwenda Iraq, wote wanafanya biashara zao. Lakini sasa walipokwenda walam yasiru fil ardi, awaenda wakatizama, wakatizama, ndhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yameishaje waliokuja kabla yao. Walikuwa wanakwenda shimalan, kaskazini kwa biashara zao, rihlata shita saif, wakiona Madain Saleh, wakiona Madian kwa Shuaib, qaumu Lut, wakienda kusini qaumu Hud iliyofika, wakienda mashariki watu wa Namrud zamani, na vipi maangamizi yalikuja kwao, wakienda upande wa bahari wakisikia Firaun alivyozamisha. Hii sunna Mwenyezi Mungu haibadiliki vile vile. Wakanu ashaddu minhum quwwa hawa, walikuwa na nguvu zaidi kuliko wao. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu aliwatia adabu. Ad, Iram, wamejenga Iram dhati al-imad, maguzo makubwa makubwa, majumba kuonesha ukuza wao. Walikuwa watu wakuza na walikuwa katika watu wa utamaduni na hadhara ya majenzi na ufalme mkubwa. Kaumu Saleh walikuwa wakigonga majabali na wakivunja, wakifanya majumba yao. Wa innakum latamuruna alaihim musbihin, na nyinyi mnapitia sehemu walizoadhibishwa ikiwa asubuhi, wa billail, na usiku. Wa innakum latamuruna alaihim musbihin wa billayl afala taqilun. Hampi mwenyewe vipi ataweza Mtume sallam atumwe na Mwenyezi Mungu alafu makafiri wamuue? Waqad ba'atha Allahu, na hali Mwenyezi Mungu amemleta lihidayat Quraysh, alafu sababu Quraysh ndio wamuue. Haiwezi kuwa, haiwezi kuwa. Sasa hapa inshallah tutapitia hizi aya tena mbio mbio, wind up baadaye, kabla tuende na aya 44 tena inshallah. Natosha hapa, bihadha naktafi, wallahu a'lam.